Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Ikiwa masaa yote tunashindia kukaa hapa tukiongojea mtu.
Hata mimi nashangaa, kwani anapanda stairs na anarudi chini?
Tunamuongojea kona nini sasa? Hmm? Ah, hiyo nayo ni Eh,
Hiyo masaa ni mingi. Mi ningojee, nimngojee.
lakini mama sijali, lazima akija hapa tutamchana ya kweli.
Wacha akuje, wacha akuje, niko hapa leo, sina haraka, niko hapa, wacha nitulie.
Wacha alete hiyo miguu yake hapa. Eh, tutulie umuone kimtu kinakaa hivi.
Kwa hii siku ni yake, hii siku ni yake leo.
Hata sijui shida yake inakuanga ni nini. Hai. Hebu kiharakishe.
Sina haraka, waambie harakishe hapa.
Yaani kupanda stairs ndio anaweza kuwa na take time hapa tu. Eh? Stairs anakaa masaa yote haya ndio.
Tangu masaa tulipiga simu anatuambia anakuja, anakuja, mpaka saa hii anakuja.
Eh. Hey, mi nashangaa sana. Si ndio nashindwa.
Sijawahi ona hivyo, hata ni kama huyu.
Hata I think ndio hicho kinafika.
Karibu.
Hey.
Ah, kuja.
Na mbona anakuja na fuyo?
Huyu anakuanga hivyo.
Anakuanga hivyo.
Mam, kwani umeenjoy kuku au umejisikiaje na hiyo soya?
Nimeshiba ukweli, msichana wangu,
Hey. Hey, usijali na bado, hiyo ni bado.
na bado.
Wewe nao unakuja polepole kama sijui kipi.
Mzuri.
Salama.
Hata usipatie mamangu hizo mikono zako utampaka uchafu wewe.
Hey, mimi nikusalimia masaa yote nimepiga simu nikae hapa
Hebu pitana na huko hata
Hebu
nikikungojea.
unaletea mamangu mikono yake.
kila mtu tukue na
Hey.
Kwani we ni nani?
adabu, tuketi chini.
Hata ndio nashangaa. Ulikuwa unakaa hapa, ulikuwa umekalisha mamangu hivyo ana time ya kuongojea wewe.
Mimi nikuulize, tangu masaa nilipiga simu ulikuwa wapi?
Hmm? Mamangu nafikiria ako na time ya kukuongojea.
Sasa si mama, kwanza tusalimiane.
Wacha kuniambia salamu, salamu.
Usalimie nani mamangu? Wewe huwezi salimia mamangu. Ati mama
Unaendeleaje?
Wacha kuniuliza
wacha
Salamu si
naendelea
nione tu kwanza
mbaya.
aje, naendelea aje?
ukimshika hiyo mkono yako.
Eh, unaendeleaje?
Wacha kuniuliza, wacha kuniuliza, umeniharibia masaa yangu mimi sana.
Unaendelea una expect unaendeleaje? Unaendelea kwa kipi wewe? Hey.
Mimi
Ati nini wewe? Ha? Mamangu hata huwezi mshika, hata sitaki hizo mikono zako zimshike.
na wajukuu umeacha wapi? Wapi watoto? Na uliniambia unavalisha watoto manguo wakuje.
Sikuambiwa kama anatakiwa niwalete watoto.
Si unajua mama yao, shosho yao ameshakuja, lazima aone wajukuu wake.
Si nilikuwa hapa nangojea wajukuu.
Kama amekuja, kwanza nishukuru, niseme asante kwa heshima kuja. Lakini swala la watoto nafikiri atakuwa alishakuelezea venye lilienda.
Nani? Ni wewe nilikuwa nangojea unielezee ama ni msichana?
Mam, huyu mtu sikia nikwambie, alichukua watoto wangu akaenda akawapea ugonjwa, sijui nini anafanyanga watoto wangu hata tena wamegonjeka, wamekonda, sijui wameisha kama nini.
Ati watoto wangu ni wagonjwa, wajukuu wangu ni wagonjwa.
Wewe kazi yako ni nini? Unachukua watoto wangu unashindwa na
Kwani mnasema
Ah, ah, mwache
kuwalea.
aje ati siwasikii?
kelele, punguzeni kelele ndo tukue at least tunaelewana.
Huyu alichukua watoto wangu
Wacheni
Nyi wote mkipiga
mama.
kuniambia hivyo.
kelele hapa hatutaelewana.
Ati hatutaelewana. Mimi nikae nimngojee na ni yeye anafaa ningojee?
Lakini mama,
Kwani mama na saa ngapi?
nilikupigia simu, niliwapigia simu nikasema ninaandaa watoto kwa sababu leo mlikuwa mmenipigia simu, nikaahirisha kazi zangu zote, nikaahirisha mambo yangu yote, ndo niweze kuandaa watoto tena kwa ajili yako, kwa ajili ya heshima yako mama.
Kwani mamako na mita mama, kwani mamako? Wewe huyo sio mamako. Mamako ako mbali. Huyu si mamako.
Na wako wapi? Na sikuwaona.
Wamekonda kutoka wachukua watoto wangu wamekonda.
Watoto wajukuu wangu wamekonda, ndio wa huku kuja na wao.
Siwezi kuleta watoto kwa sababu
Kwa nini? Sababu gani?
siwezi nikakuletea moja kwa moja watoto mama, kwa sababu wewe ndio kwanza umefika. Ni vizuri tuonane na mimi. Kama umeweza kumsikiliza huyu, ilitakiwa pia tuonane na wewe tuweze kusikilizana venye mambo yalikwenda.
Na
Ndio swala la watoto lije baadaye.
Ati
mambo ilienda aje?
Okay.
Na mimi sijui mara ya mwisho kukuona na macho yangu.
Sasa ninauliza samahani kama nakuvunjia heshima.
unamvunjia kwani hujui?
Watoto watakuwa wa muhimu kuliko mimi.
Unajaribu kujiongelesha wewe.
Kwako watoto ni wa muhimu kuliko mimi.
Hao ni wajukuu wangu, juu ni damu ya msichana wangu.
Ah, siku. Kwani hujui? Mama anakatalia watoto na sio wake by the way. Unakatalia watoto wangu wa nini sasa?
Wewe unajua sisi ni wa akina nani?
Sasa
Ni kipi kinachofanya ukatalie watoto wangu?
mama samani na nataka tu
Hey.
Nataka nini?
nataka tu nimekuja
Mams, unajua mama, acha nikwambie, huyu mwanaume amekuwa akitoka mahali huku ndio analetanga kesi.
ni kwa heshima yako.
Mkimwambia watoto wangu anipe, hataki kunipatia.
Huku.
Wewe shida yako inakuanga ni nini?
Huku ni wapi kunaletangwa kesi?
Eh?
Kwani huku ni kotini?
Simuongee na sauti ya chini ndo tuelewane. Sauti ya
Ah, huyu sio kuongelesha, unajua akili yake.
Sitaki kuelewana na mtu.
Mbona venye kinajikalisha hivi kinahurumia nini?
sasa hata mimi mwenyewe siwasikii.
Eh?
Unaongea juu, mnaongea juu, siwasikii hata mnasema nini.
Ati
Hata nashindwa, hata nikiwa ni mimi ni yeye nitajibu nini?
Acha kujishikashika hivi wewe.
Hapana.
Kuwa na heshima.
Hebu
Si.
Mara ya mwisho kukuona sijui ni lini.
Unajua nashindwa kukuangalia kwa sababu umenivamia mama.
Sikukuvamia, nimekaa tangu saa 3 mpaka saa hii nikikungojea.
Unajua ni ukweli, ni ukweli. Si nimesema nimeahirisha kazi kwa sababu ya kwako.
Na kwa nini hukufika kitambo?
Na nimeamua kufika kwa ajili ya heshima yako. Kukusikiliza mamangu, unatakaje? Sasa mimi nafika tena hapa nakuta tena mnanileta juu, mnaniletea ugomvi. Sikuelewi mama.
Hati unielewi? Unielewi aje?
Utamuelewa tu.
Sasa mimi
Utamuelewa. Si umuelewi, utamuelewa.
nafika hapa,
Unajiexplainia nini? Wako wapi watoto?
Sasa
Sasa
Huyu
nafika hapa.
wacha
hizo stori
hapa ndo
elezee ute.
Ni watoto, ni watoto ama ni mimi?
zote unanipea hata hakuna moja nasikiliza.
Ni watoto ama ni mimi? Kwa sababu kama watoto ningekuwa nimeshindwa kukaa nao, basi kungekuwa kuna amani, tungeshawaleta. Sasa hakuna amani, ndio maana watoto wako kwangu.
Hakuna amani kwako, lakini kwangu kuko na amani.
Oh, so unataka kuniambia ulikuwa swala lako wewe haujaja kutusikiliza mambo yanayoendelea, ila unataka watoto.
Niwasikilize akina nani? Mimi siwezi kukusikiliza hata kidogo.
Kwanza mama utamsikiliza ako na nini? Eh? Ako na nini? Mwenyewe hana pesa. Eh? Ana expect anasikilizwa ako na nini?
Nikusikilize na kila mara unanipigia simu, unaniambia mamu, hapa kuko na shida.
Uko na nini cha muhimu cha kusikilizwa?
Mamu, nyumba imefungwa. Sasa nikusikilize? Nikusikilize aje?
Sasa mama, wewe unasikiliza mtu kwa sababu ya pesa?
Mara ya mwisho kunipigia simu ilikuwa lini unisalimie?
Sijakupigia simu kwa sababu mambo yalikuwa yanaendelea vibaya, ndio maana sijakupigia simu.
Na vile ilikuwa inaendelea mzuri ulinipigia. Na hukuwa unajua kama mimi ni mama.
Angepigiaje? Watu wa muhimu kwake ni hapa kwa hii ofisi ndio analetanga makesi.
Labda mama anajaribu kusema mimi si kwamba eti simpigiagi simu, lakini najaribu kufikiria kwamba maybe simu anayomaanisha ni message ya M-Pesa.
Hao ndio anaona kama ni wa muhimu. Sasa huyu anakaa na watoto wangu atawaleaje? Eh? Unapigia nani simu? Hata mama ulikuwa na expect simu yake ya nini ni kukuomba pesa.
Mimi hata simu yake, hata sina namba yake.
Umenielewa? Ni message ya M-Pesa, hiyo ndio simu anayoizungumzia, kwa sababu mimi nimekuwa nikimpigia simu nikimuulizia, hata wakati sometimes akiwa amegonjeka, namwambia mama, unaendeleaje? Sasa hii anakuja kunikataa, anasema simpigiagi simu.
Nakuuliza simu ni ya nini?
Simu haina kitu
Ya kuomba pesa au
Unajua nini?
ya kunipea mashida, ile iko kwako, na ni mimi nafaa nikupee mashida.
unataka nini? Wewe sisi mamangu anamtambua mtu au mamu vipi?
Nikwambie naumwa na kichwa unitumie 200, na wewe unanipigia simu unaniambia watoto wamegonjeka, unataka pesa ya dawa.
Eh?
Na sasa unasema unanipigia simu.
Sasa
Sijawahi ona hivyo tangu nizaliwe na mama yangu.
mama, mimi nataka hivi, nimekuja kwa heshima.
Ah.
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Heshima gani? Hapa hakuna heshima tunataka.
Wewe uko na heshima.
Ninakuheshimu sana.
Kwa sababu wewe mwenyewe una heshima, heshima
Wewe uko na heshima.
Ningekuwa sikuheshimu nisingekuja hapa.
gani?
Hakukuwa na ulazima kuja.
Unaweza kuja tu kujifinya.
Leo nimekuletea mamangu. Si unajionanga uko mjanja sana. Leo utakipata, utakiona cha mtema kuni.
Kwani mama mimi sinamjua? Ama leo mmejipanga tu?
Unamjua nimekuletea hapa kwa hiyo ofisi yako, unaletanga watu hapa wewe.
Ona ah. Ona ata
Vipi?
Kwa hivyo alizoea kuleta watu.
Toka Ayubu amekuja kuketi hapa, hajainuka, hajaongea na sauti ya juu vile mnaongea.
Hajainuka.
Mngekuwa mnaongea na hiyo pesa naongea, mngekuwa mnaelewana.
Naongea, tuongee nini? Tuongelelee nini mimi na yeye? Nitaongelelea nini?
Unajishika nini? Heshima unajishikia nini?
Hajatusi mtu, sijui kwa nini unamuinukia na hajakuinukia wewe.
Hata sitaki stori zake, maneno yake.
Ako na amekataa na watoto wangu. Nishaambia mamangu kila kitu chenye amekuwa akinifanyia.
Si ni sawa?
Atakuachia watoto ile wakati itafanyika,
Iko hivi.
Na kwa sababu sio wa kwako, watoto
watoto si wake.
Hakuna shida.
sio wako.
Unasikia mama? Hakuna shida.
Utalia machozi.
Nataka
Ila siku nitakuwa nakukanyangia hapo, acha nikuahidi.
kuongea na mama.
Hey!
Unaongea aje?
Mam.
Sasa unaniambia nini
Kwanza
Okay,
nikusikilize?
DNA, DNA, DNA
nisikilize.
Nikusikilize.
Ayubu, nyamaza kwanza wamalize kelele.
tunazisubiri.
Wakinyamaza ndio muongee.
DNA tunazisubiri. Ama tayari hata hii isha, wiki ifai kuisha.
Nangojea hii wiki. Nangojea.
Sijui shida yake ni nini? Anajinamisha.
Nataka kujua ukweli wa mambo.
Watoto wangu nataka hawako kwa mikono salama. Mtu anaachilia watoto wangu mpaka wanangojeka, hawako kwa mikono salama.
Hawa wajukuu wangu nawataka. Hawawezi kunishinda kuwalea.
Unajifanya umekasirika, unakasirikia nani?
Mimi hata nikiwa peke yangu.
Oh, hey, so ukasirike kabisa, hata ukitaka inuka bana, we vipi? Eh? Ukitaka fanya chenye utafanya, hakuna chenye unaweza sema.
Siongee, wacha kunyamaza.
Kimekuwa kipindi chako hapa kinanileta kwa mtandao, akili hauna wewe.
Unanyamaza aje? Na ukinipigia simu unasema brrrr kwa simu.
Mwanaume hana akili.
Saa hii imeenda aje? Kwani umenyamaza? Wewe hujui kuongea?
Wako
Nimesema hivi, naombeni basi mnisikilize. Tumeshapeana sample mpaka sasa hivi. Kuhusiana na swala la watoto, mimi sina shida. Kama unahitaji watoto, mama, kwa ustaarabu tu na kwa heshima, Mimi nilikuwa nafikiria nitafika hapa uanze kuniuliza kumeendaje, kwa sababu wewe umekuja ofisini. Nafikiria kwamba umeongea na Bella, amekuelezea ama mjaongea?
Hajataka kujua kwa sababu
Mimi hata sikuongea na yeye.
Hajataka kujua. Sasa hilo ni kosa.
mtoto wake alishamwambia kila kitu. Sasa anasikiza mtoto wake.
Kumbe wewe mshafanya sambo eh?
Sasa kama nasikiliza mtoto wake na hapa ndio kesi yetu imeanzia hapa, hayo pia ni makosa.
Unazileta. Hey.
Mama, umekosea.
Nimekosea aje?
Kwa nini usikilize upande mmoja? Kwa nini usinisikilize na mimi?
Mimi nasikiliza mtoto wangu, shida ako nazo.
Ai, mimi ni eh.
Alikwambia kwamba ametoka kwangu? Alikwambia kwa sababu ya nini?
Kwa sababu hauna kitu.
Oh.
Wewe hauna hera bana.
Basi.
Mwanaume ni mfuko.
Sasa atakaa na wewe.
Haya basi, hapa hakuna kesi.
Mwanamke ni mfuko.
Hata sijui hata kwa nini
Mwanaume ni wallet. Na wallet yako hauna kitu.
hata sijui nimekuja kufanya nini hapa, kwa sababu mi naona ni kama vile umekuja kunichongoa.
Unamsikia aje?
Ati
Nani?
Na
unasema haujui unafanya nini?
siko tayari kukaa hapa waanze kunitukana.
Wewe hufai kuongelesha mamangu hivyo.
Mama, mimi nimekuja kwa heshima yako.
Umesikia? Heshima gani?
Usiniongeleshe kwa ukali.
Kwenda huko wewe.
Mimi nime kama mama yako, usiniongeleshe kwa ukali.
Imagine sija kuongelesha kwa ukali. Nimesema hivi, imagine mama, sijai kufika hapo. Yaani sijai kufikiria kama kuna siku unaweza kuniongelesha hivyo.
Juu ya makosa, mimi naongelelea makosa.
Kwa nini? Kwa nini?
Makosa gani?
Ni makosa gani?
Msichana wangu nilikupea akiwa mrembo na saa hii ni huyu amezeeka kuniliko.
Si anapewa pesa na Boni?
Eh, niko na pesa unaonaje?
Si afadhali huyo Boni.
Si anapewa na pesa na Boni? Na si tumeshaachana?
Afadhali hivyo.
Ma'am, wacha nikwambie tukiwa na yeye nilikuwa nimeparara. Wewe usiseme. Eh, nilikuwa na yeye nilikuwa nimeparara.
Hata uso ilikuwa imepindua rangi. Sikuwa nadhani.
Lakini unajua sikutaka kumuonyesha kama kuna mtu mwingine ninakuanga na yeye.
Haya basi, okay, tufanye hivi.
So ndio maana niliamua nicheze chini ya maji. Na sikutaka kujua ajue kama niko na pesa.
Ni hivyo msichana wangu. Ndio nakwambia, ndio nakupenda.
Eh. Eh, maana niko na akili.
Juu akili yako ni sawa, lakini huyu mwanaume hata sijui.
Yes.
Hata sijui. Na ningejua ungekaa na msichana wangu.
Mimi si niende tafadhali.
Uniache hapa na mimi nimekaa hapa masaa mangapi
Sasa mama,
Sasa mbona unasimama
Kwani hana
nikikungojea?
akitaka kuenda?
heshima?
Wewe uniheshimu.
si ukae. Mama kaa basi uniambie chenye umeniitia.
Ati ana ako na uwezo, ako na nini courage ya kuamka mbele yako.
Si mama ukae basi uniambie chenye umeniitia.
Unaamka unaenda wapi wewe?
Na si pia nyinyi mketi.
Wewe, hebu heshima mamangu.
Si huyu mwanaume naona ni kama ako na mang'aa. Anaonesha nani mang'aa?
Amejaribu kuja hapa kuongelesha kwa upole, lakini nyinyi mnaongea mkiwa juu, mtaelewa.
Niongee kwa upole. Wajukuu wangu wanaumia, mtoto wangu alikuwa anaumia. Sasa nitaongea na upole mgani?
Kwanza amesha kuomba msamaha kama sijakosea, ninakumbuka amesha kuomba msamaha kwa
Nimemwomba msamaha kwa kuchelewa.
Mimi hata siwezi
kuchelewa.
Pole mama,
msikiliza.
Sasa huwezi msikiliza akitaka kuenda unasimama pia wewe, kwa nini unasimama na yeye anataka kuenda kwa
pole basi kaa.
Juu anataka kwenda.
sababu hutaki kumsikiza?
Mimi hakuna kitu naweza mfanyia chochote anataka.
Sasa
Basi kaa tuongee mama.
hutaki kumsikiza na hutaki aende, unataka afanye nini?
Kaa tuongee.
Aende wapi? Ni mimi nafaa nimpee ruhusa ya kwenda. Ni mimi nilimpigia simu, hakunipigia. Hebu muulize kama nilinipigia.
Sasa okay, sasa tufanye hivi.
Alikuwa anataka kusema nini? Hebu tusikie chenye alikuwa anataka kusema.
Tufanye hivi.
Ni kipi unataka kutuambia wewe?
Mi nimekuja hapa, mmeniambia mnataka kuniona.
Aha.
Na kwa sababu mliniongelesha na Bella pia akaniongelesha, mi nikaja kwa heshima. Nikaja kwa heshima kwa sababu mama mkwe wangu amekuja, niweze kumsikiliza chenye ananiitia. Kwamba tena nikashukuru nikasema kama mama amekuja basi at least kunaweza kuwa na amani kwamba amekuja ndio tuweze kusikizana, aweze kusikiliza mtoto wake, aweze kunisikiliza mimi wapi nimeumia, wapi ameumia, ndio tuweze kuona kama niko na makosa ama mtoto wake ako na makosa.
Amani.
Sasa mimi nakuja hapa na amani, mama wewe unaanza kunileta juu. Okay, kama nimechelewa ninaomba unisamee, lakini nataka kusikia sasa mmeniitia nini?
Wewe atusamewe, usamewe nini? Hapa hakuna haja na msamaha, sijui kama unaelewa.
Okay, sasa nimeitiwa nini?
Haya, tuko hivi, watoto wetu utakaa na wewe umesema umpeleka sample kwa DNA. Tunakuongojea, si ndio? Tunakuongojea.
Ndio nimesema hivi, kama kwa sababu nyinyi mnahitaji watoto
Tunakusubiri. Hata mnashangaa mmetoa hizo pesa wapi za
Nahitaji hao wajukuu wangu na wahitaji.
na wanahitaji, unasikia?
sijui wametoa pesa hata hiyo ya DNA wapi?
Mpaka hapa mimi nishasoma.
Maskini huyu, maskini, maskini huyu mama.
Wewe ulitoa pesa wapi na hauna kitu?
Mpaka hapa
Hata hela hauna.
Hey.
Ulitoa pesa wapi? Na kuuliza.
Hey.
nimeshasoma kwamba tayari wako watatu wameshaungana.
Aina bado.
Mama pamoja na huyu na Boni wameshaungana.
Afadhali huyo Boni.
So kumaanisha
Wewe usitaje Bonina hiyo mdomo yako bana.
Hey, Boni, afadhali huyo Boni.
Wewe. Hey.
Wakati ulikuwa na msichana wangu uliniletea nini?
Mboni anatambuanga mamangu, wewe unamtambua Mboni.
Uliniletea mali? Ulininunulia kitambaa ya makamasi? Wewe mwanaume usiongee tena.
Kumaanisha wanataka watoto waende nao. Sasa kwa sababu mnataka
Nataka wajukuu wangu.
Na kwani ni wako?
watoto, na mimi sijakatalia watoto.
Si wako, obvious.
Nimeisha sema mama, tumeshapeana sample, kumaanisha tusubirie siku tatu. Siku tatu mbili tatu hapa, lazima matokeo yatakuja.
Nimekwambia watoto sio wako.
Na kama matokeo yakitoka, kumaanisha acha yatoke
Acha yatoke tujue.
Au
matokeo ndo tujue.
Sasa tunangojea matokeo na msichana anakuambia watoto sio wako.
unakanyanga hapa. Eh.
Nangojea matokeo gani?
Unang'ang'ania nini? Mimi ndio mama.
Mimi mama najua huyu hata kama ameamua kufanya maisha yake, lakini najua watoto ni wa kwangu.
Watoto ni wa nani?
Wako.
Hey, hey.
Watoto ni wangu.
Watoto ni wetu wa Kamba. Unajua hivyo?
Ongojea, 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 ongojea.
Watoto ni wetu wa Kamba sisi.
Eh.
Sasa mama, nikuulize, ukikuja kupatikana watoto ni wa Ayubu, utafanya nini?
Watoto ni wa kwangu, utafanya?
Sisi Wakamba tunajua vile tutafanya. Lakini niko na haki ya kujua watoto sio wake.
Ah, na ukipata ni wake.
Na ukipata ni wako.
Najua hakutapatikana.
Hawatakuwa wake.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Yaani mimi sitaki kutishwa. Kama namvunjia heshima samani, lakini sitaki kutishwa. Mkamba hawezi kuwa zaidi ya Mungu.
Ukweli.
Yaani wewe huwezi hata kufanyike nini,
Ati Mkamba.
Sisi
hata kufanyike ibada za matambiko sijui na nini. DNA itasema ukweli.
hata iseme ukweli, hakuna hata kidogo hivi yako ndamu.
DNA itasema ukweli. Hamtanitisha.
Utashangaa sana. Hata hatuwezi tamani hata
Yaani
Utalia machozi.
waitanishwe na jina yako.
mimi nataka kuongelea hiyo point eti kwamba Wakamba watajua venye watafanya.
Unajua venye watafanya.
Waache wafanye venye wanafanya.
Mama huyu jamaa ni maskini.
Lakini Mungu mimi, yaani mimi hakuna mtu anaweza kunitisha mbele ya Mungu.
Huyu hata hana chochote. Hapo nimefika juu ya Boni.
Hakuna. Yaani
Hata sijui katokea in case
Ingekuwa sio Boni, ningekuwa
okay.
tutenganishwe na yeye, sijui tunaweza ishi
hapa.
Sasa mama, kama umekuja kwa sababu ya Boni na kama umefika juu ya Boni, sasa mimi si niende.
maisha gani.
Mimi niende.
Sisi tunataka yeye anataka wajukuu wake.
Nataka wajukuu.
Mimi nataka huyu kwanza mama.
Mimi nataka wajukuu. Na najua Boni.
Hey. Mama huyu jamaa amekondesha watoto wangu kutoka mimi nilikuachia watoto wangu wakiwa wazuri.
Wakati mama, wakati watoto wanachukuliwa, umemuuliza huyu alikuwa wapi?
Hiyo ni shida yako wewe kujua mimi nilikuwa wapi na kuhusu nini?
Hapana, Ruth.
Haimuhusu kitu.
Yeye hajakuinukia.
Na mbona yeye mama wewe usiniharibie mtoto wangu kwa mama.
Mbona? Mbona wakati anataka kusema ukweli
Anaita mamu nani? Mimi sio mama yake. Acha kuniita mamu.
Basi.
Unaniita mamu aje?
anakupatia, anajua anakupatia heshima yako.
Sasa nikuite nani mama? Sasa mama nikuite nani?
Unataka kuite aje?
Hata ukitaka
Nikuite jina lako?
Hiyo mdomo yako uite.
kuniita jina yangu unaweza niita.
Mimi hata wewe si mamangu lakini nakuita tu mama. Nikupatia tu heshima juu wewe.
Huyu hata akitaka ambiwe jina yangu aniite. Juu mahali tumefika hapo hakuna heshima. Huyu ni nani mbele yangu?
Ati we
Kama smart niko nayo kutoka kichwa mpaka chini ni Boni.
shilingi haeti kupea hata shilingi.
Na yeye
Kazi yake ni kuambia nipe, nipe, nipe. Huyo ndo anataka wewe, mimi siwezi olewa na wewe, kwenda huko.
nimekupea mpaka nikaishiwa.
Siwezi olewa na wewe baba.
Mama,
Tafuta pesa mfuko ifure. Ikifure utaweza kuja kuniambia nikusamee.
kama huyu ndiye alikuwa anakuitisha pesa, usiniingize mimi kwa maneno ya huyu.
Eh?
Yes, ndio alikuwa anakuitisha pesa.
Nimekwambia tafuta pesa mfuko ifure kwanza.
Mimi eti nilikuwa nakuitisha.
Hii mfuko ifure, wacha umaskini.
Haina kitu.
Uko unaweza take care watoto wangu, unaweza take care na familia yetu.
Ati wewe msichana wangu. Wewe ni nani?
Okay, tumalize.
We, tafuta pesa mfuko ifure bana.
Ngoja tuseme hivi. Ngoja tuseme hivi. Mimi hata kama wewe si mamangu, lakini sisi mila yetu kama Watanzania tunaheshimu mtu yoyote ambaye ni mtu mzima. Yaani mimi hata kama kuna mtu amenizidi miaka miwili, miaka mitatu, lazima nimpee heshima yake, kwa sababu ndio maana kuna salamu tunaita shikamoo.
Hamu huko nenda kuifanya no enda kuifanya enze endete unena na heshima wewe.
Kwa nini? Kwa sababu ni salamu unaitoa kwa mtu ambaye amekuzidi.
Ene na heshima yu.
Nene ucho musinga si hey.
Yuo. India kamba.
Ati hey.
Aiwe mutanzania kwa mundu mutwika.
Vaingwa undu utiso tutavia we utisimana ukita kumbona.
Ii. Ayesu kuwe makwa nuwe manamo.
Hey.
Na kundwe mali wandete. Wewe. Amba weka mwanake.
Eh.
Ndinamba kuona u.
Eh.
Sasa muongee lugha tunaelewa.
Lazima tuongee lugha yetu juu huyu jamaa amenikosea sana.
Lazima tusengenye kwanza.
Amekukosea kwa njia gani?
Juu hana chochote.
Yeye amekukosea?
Wajukuu wangu wako na shida. Msichana wangu.
Anatesa watoto wetu. Hey.
Hey.
Alikuja kwangu nikalia machozi hivi, nikaona ni kama wajirani.
Mama, huyu mtu alikuwa ananishindia kunichapa kila time. Yaani hata mpaka hata naweza mchapa mbele yako, sijui ni mchape ama nikwambie umchape on my behalf.
Huyu
Hiki mtu kimekuwa kikinifanyia mambo mabaya sana.
huyu akuchape.
Hiki kimtu kilikuwa kinanichapa mama.
Naweza mchapa saa hii uone kwa macho.
Hapana.
Kwa nini unichape?
Usichukue advantage kwa sababu unaweza
Hapana.
Mama, nimekwambia kimekuwa
mchapa na yeye hawezi kuchapa.
Kwa nini
Alikuwa
kikinichapa chapa hapa for
anichape?
anachapa msichana wangu,
long.
Kwanza kwa nini?
unataka nikuchape mimi?
Kwanza kwa nini unichape mama?
Uko na evidence alikuwa anachapa msichana wako?
Kwa nini unichape?
Si anaongea
Kuna evidence?
Okay.
vile alikuwa amekonda, hata naweza kubali,
Hata kama nilishawahi kumchapa. Mama, wewe unaweza kunichapa kwa sababu gani?
naweza kukuchapa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu umekuwa ukinimisbehave.
Ulichapa msichana wangu,
Unachapa, unanichapa chapa anytime unataka.
ati unaacha msichana wangu kwa nyumba, unazurura unazurura, kazi yako ni kurudi usiku, hakuna chakula
Kwa nini unachapwa?
Sikinaletanga nini?
saa 3 ya usiku.
Hey.
Wewe wacha ninyamaze.
Si vizuri kumfanya mamako kumunukia bwanako, si poa.
Ai.
Hapana, hamna kitu.
Kwa sababu wewe ndio umempea hiyo maneno yote.
Sijaiona mimi, sijaiona adabu kama hii mimi.
Nimempea kwa siku mpea, hata yeye mwenyewe amejisikilia na amejionea.
Ati adabu adabu.
Sasa ona ulikuwa mamako alikuwa anasema Ayubu alikuwa anamuomba pesa na ukweli ni kuwa wewe ndio ulikuwa unamuomba.
Huyu ndo alikuwa anaomba pesa, mimi naomba pesa.
We huyu alikuwa anaomba mamangu pesa.
Huyu ni yeye alikuwa ananipigia simu.
Hey. Mimi sasa kama hebu nikuulize kama tunaweza kaa bila pesa. Hmm? Mamangu yuko anashindwa, huyu ni mwanaume, mwanaume niliolewa na yeye vipi? So mimi sikutaka kumuonyesha kama nakuanga na mtu ako na do. Hiyo ndio kitu moja sijaitaka kumuonyesha. Ameshtuka sana kukuja kugundua kama ninakuanga na jamaa mzuri. Eh.
Na saa hii ndio anatuletea hapa ushenzi.
Hey.
Mimi aniletee.
Sasa mama, ushenzi umetokea wapi? Hiyo sasa ni kushushiana nani heshima. Ukianza kuzungumza mambo ya ushenzi hapa. Sasa tumekuja kutukanana mamangu.
Wacha kuniambia kutukanana. Nakwambia wewe huwezi lisha familia yako.
Mama, usipembeleze huyu mtu, hata usimhurumie, kinajifanya kinaongea kivipi sasa? Huyu sio mtu wa kumhurumia huyu.
Huyu naweza muinukia saa hii.
Wapi sasa?
Hata sijui unashindia nini huyu, huyu hamna kitu huyu.
Huyu wewe ni nani saa hii?
Hapana.
Hata tunaweza mnyonga hapa, tunaweza kukunyonga mbele ya kamera.
Huyu
Kai.
mara mwisho huyu amenichokesha huyu.
Na wewe bado
Sasa ngoja.
Hapana, unafanya vibaya. Unafanya vibaya.
Ati nafanya
Mama.
Ayubu.
vibaya
Sasa mama, ngoja kwanza.
Kwa nini unamchapa sasa mbona?
juu hana heshima mbele yangu. Wapi wajukuu wangu?
Amekwambia ni kwa nini hajawaleta.
anakatalia na watoto wangu.
Sasa angewaleta wajukuu
Hakuniambia.
Ngoja kwanza.
umtandike mbele ya
Mama, wewe
Wameshafanya sambo kwanza,
wajukuu wako.
unanipiga kwa sababu. Hebu nenda kule kwanza.
tupatieni watoto wetu.
Mama,
Wewe usinisukume mbele ya mamangu, najua mimi nitakunyonga wewe.
Kwa hivyo unaweza nichapa. Hebu niache nichape.
nataka nikuulize.
Hebu nichape nione.
Hapana. Siwezi kukuchapa. Lakini nasema
Hata una aibu unanichapa mbele ya mamangu wewe. Kwenda huko.
hivi. Nasema hivi mama.
Wewe unasema nini?
Wewe nisikie.
Unasema nini? Unasema nini?
Ruth.
We.
Umesikia?
Wewe, wewe.
Kwa hivyo unaweza tuchapa.
Hapana.
Hey.
Unaweza nichapa mimi.
We, kaa chini.
Nimesema hivi mama.
Umesema aje?
Kwa nini unanichapa?
Juu wewe huna adabu.
Ni heshima gani hiyo unajaribu kunionyesha sasa?
Hiyo mimi hiyo ni maswali unafaa uniulize.
Unataka kuonyesha heshima gani? Hey. Heshima gani unataka kuonyesha?
Hiyo ni maswali unafaa uniulize. Mimi kama mama mkwe sijawahi ona mtu kama wewe kwa hii dunia.
Ayubu.
Niko na wasichana na wameolewa na wanaume wako na pesa.
Yaani kwa umri wangu huu niko na mama na hajawahi kunichapa.
Na mimi nafaa ukuchapa. Mimi nafaa ukuchapa.
Ayubu ungeenda tu urudi wakati mwingine kama wametulia kwa sababu
Na bado. Hey.
Keti.
Nilikwambia unanionanga aje wewe.
Mimi siwezi letewa nyokonyoko na kijana ya wajuzi kama wewe.
Hey.
Ishia, wewe ni nani?
Mama, umefanya kazi nzuri sana mamangu.
Hey, hapo sasa.
Ndio maana nakutambuanga wewe ndio mama ukweli.
Mimi nakwambianga hakuna mwingine kama mimi.
Hey, mama umeweza. Nimefurahi sana kweli mama.
Nakwambianga mimi ni moto wa kuotea mbali.
Eh? Na bado ndio mwanzo sasa.
Mwambie huyo ni nani?
Eh?
Hata asikanyange mbele yangu.
Haezi kanyanga, atapitia wapi?
Afadhali Boni.
Hey.
Hey, Boni. Nakula, nakunywa, kutembea na maringo, natembea mbele ya mama.
Eh, nakwambia mam, na bado.
Hey.
Hebu mamangu tuende kwanza, hebu tuende kwanza.
Hey, wacha tuishie.
Tuende tukajitreat. Hebu naona shika simu yangu ya nini yangu haishikangu na watu.
Hebu twende. Wewe usituzoee.
Wewe, hebu tuende mamangu. Oh.
Wachana na hao watu.
Hawana heshima.
We. Mimi sijaipatana na watu kama hawa. We.
So guys, huo ndo kumeenda. Mimi sikuwa na nasema Ayubu akuje hapa, sikuwa najua wanapanga kumpiga kwa sababu kulingana na venye wanaongea ni kama kitu walikuwa wamepanga sana sana ni kuja kuvamia Ayubu. Na pia tena ule mama anatake advantage kwa sababu Ayubu hawezi mpiga. Na acha tu nifunge niende. Saa hizi sitaki ku receive any other guest tena, acha niende. Kutokea hapo sasa Director J ataendelea kwa sababu hii kesi ya Mama Ruth sasa imekuwa kama ile ingine ya Gloria na mama yake. Lakini usijali, tutakopa DNA ikitoka, I think everything will be well na ita solve everything. Kwa sababu mtoto ndiye anafanya hii, watoto ndio wanafanya hii mambo yote itokee, kasi watoto sidhani kama kungekuwa na hii vita yote. So guys, until next time, thank you so much for watching. Bye bye.